Magufuli wenu si wa hapa, yaani ameingia alivyokinukisha. Magufuli na mamiradi yake yatapata wapi hela? Kawakaba wazungu, toa hela.
Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yuko mkoani Geita katika wilaya ya Chato, wilaya ambako amezaliwa na ambako amezikwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano ambaye alikuwa ni mpinzani wake mkubwa. E bwana, leo amekinukisha katika mkutano wa hadhara hapo wilayani Chato. Amezungumza mengi, lakini zaidi amevujisha siri kubwa sana, siri za uwekezaji Tanzania, huku akieleza jinsi ambavyo mali za Watanzania zimegawiwa kwa wageni na viongozi wa zamani wa Tanzania, akimtaja hadharani Mheshimiwa hayati Mkapa, akimtaja mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini vile vile akielezea hasara kubwa ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliisababishia nchi kutokana na kuvuruga mikataba ile mibovu iliyokuwa imeingiwa na viongozi waliokuwa wamemtangulia. Bwana, tumsikilize Tundu Lissu akikinukisha hapa mwanzo mwisho. Ushike leso mkononi kwa sababu abadani huwezi kujizuia kutokwa na machozi. Bwana, nivuta nikuvute.
Nataka niwape historia kidogo ya serikali yetu hii na chama chetu hiki, sio Chadema, CCM, kwenye haya maswala yanayohusu rasilimali za nchi hii, ili mwelewe kwa nini tunagombana na Samia juu ya bandari. Nchi hii ilikuwa na mashirika ya umma zaidi ya 400 wakati wa Mkapa, wakati wa Mwalimu Nyerere. Kulikuwa na mashirika ya umma zaidi ya 400 kipindi chote cha baba wa taifa. Mpaka anaondoka, yale mashirika ya umma yalikuwa yapo. Akaja Mwinyi, lugha ikaanza kubadilika. Lugha ikaanza kubadilika. Lugha ilianza taratibu kwamba serikali haiwezi kuyaendesha haya mashirika. Alipotoka Mwinyi akaingia Mkapa, ile lugha iliyoanza taratibu ya Mwinyi ikawa sasa ni wimbo wa taifa. Sisi hatuwezi kuendesha mashirika haya, lazima tuyabinafsishe. Mkapa akabinafsisha mashirika yote 400, yamebaki hayafiki 10 yaliyobaki. Yote kawagawia kwa maneno yake. Kwa maneno yake ameandika, amewagawia. Ubinafsishaji ni kugawia, ilikuwa ni kugawia mali za umma wageni. Ameandika kitabu mwaka mmoja kabla hajafa, alikufa 2020. Kaandika kitabu 2019. Kwenye kitabu chake anasema katika makosa makubwa ya urais wake ilikuwa kubinafsisha mashirika ya umma. Akasema hayakuleta manufaa tuliyosema yataleta, bali yamefanya rasilimali zile zimechukuliwa na wageni. Akasema kama ningekuwa rais tena hili kosa nisingelifanya. Wakati anaanza lugha ilikuwa hatuwezi sisi, tuwape wageni, tuwape watu binafsi. Wakawapa yote. Miaka mingapi baadaye anasema nilikosea, badala ya kunufaisha Watanzania tumenufaisha wageni. Akaja huyo Mkapa. Wakati Mkapa anaondoka, anakaribia kuondoka, hilo la mashirika ya umma ni moja. Kulikuwa na wimbo mwingine mnaufahamu sana nyie watu. Wimbo wa Mkapa ulianza na Mwinyi, kidogo na Mwinyi, Kwenye Mkapa ukawa wimbo wa taifa vile vile. Madini ya nchi hii sisi hatuwezi kuyachimba. Nchi hii ina dhahabu kila mahali. Na nyie watu wa kanda ya Ziwa mmechimba dhahabu miaka yote. Bulyanhulu, Nyarugusu, Geita, Buzwagi, kila mahali dhahabu. Tarime, huko Biharamulo Tulawaka. Mkapa akasema haya madini hatuwezi tukachimba sisi, hatuna ufundi, hatuna teknolojia, hatuna mtaji, tulete wawekezaji waje wachimbe, tutafaidika. Wao waliokuwa wanachimba Bulyanhulu na maeneo yote Geita, kila mahali, wakapelekewa majeshi, wakaondolewa kwa nguvu, waliobisha wakauawa. Hakukuwa na maafa Bulyanhulu 96. Hakukuwa na maafa Tarime 2001. Hakukuwa na maafa Lusu Nzega 96 hiyo hiyo. Hakukuwa na maafa Buzwagi. Hapa Geita hapa palikuwa na vijiji vinne pale uliko leo mgodi Mtakuja, Nyamalembo, hivyo viwili nimekuta vinabomolewa mimi mwaka 99 mwezi wa 3. Ugomvi wangu na Mkapa ulianzia hapo. Mnanifahamu? Hatuwezi kuyachimba, bora tulete wageni. Kagawa dhahabu yote ya nchi kwa wageni. Dhahabu ya nchi hii iko Tanzania tu, sio mali yenu, sio mali yenu, ni mali ya watu ambao waliingia mikataba na serikali ya Mkapa na serikali ya Kikwete. Mingi ni ya Mkapa. Unanipata? Wakatengenezewa mikataba na sheria zilizosema watalipa kodi wakitangaza faida tu. Nani anayetaka kulipa kodi kwa serikali ya wajinga? Kwa hiyo wamekuwa wanatangaza hasara miaka yote. Huo haukuwa ugomvi wa Magufuli na hawa wazungu? Hawalipi kodi kwa sababu sheria inasema lipa kodi ukisema una faida. Nani anayetaka kusema ana faida ili alipe kodi kwa serikali ya Tanzania? Nani? Kikwete ameingia, amekuta biashara ya dhahabu imekwisha, nchi imegawanywa vipande vipande kwa wazungu, Waingereza, wa Marekani, wa Canada, wa Afrika ya Kusini, wa Australia. Mnanifahamu? Kikwete akakuta biashara imekwisha, ambayo haikuwa imefanywa na Mkapa, ya mafuta na gesi, ya mafuta na gesi. Kwa biashara ya Mkapa, ya Kikwete, biashara ya Kikwete ilikuwa kuuza gesi asilia iliyoko baharini na mafuta ambayo bado wanayatafuta. Sisi Tanzania tuna reserve ya gesi asilia ya 4 kwa wingi katika Afrika nzima yenye nchi 54. Sisi ni nchi ya 4. Tumepitwa na Msumbiji, tumepitwa na Algeria, tumepitwa na Libya. Sisi ni nchi ya 4. Kikwete kauza yote kwa wazungu, wa Norway, wa Marekani, Waingereza, wa China kidogo, wa Brazil kidogo. Mnanifahamu? Kawatengenezea mikataba minono, watalipa kodi wakiondoa gharama zao. Ndio, wakiondoa gharama zao zote, Ndio watatugawia sisi, ndio mikataba inavyosema ya mafuta na gesi, inaitwa production sharing agreements, mikataba ya kugawana ule uzalishaji. Kwa kiuhalisia ni mikataba ya kugawana chochote ambacho wazungu wanasema kimebaki. Wakisema hiki ndicho kimebaki, hicho ndio mtagawana kwa miaka 40. Ya dhahabu ni miaka 50. Unanifahamu? Sasa Kikwete kafanya ya kwake kwa mikataba ya mafuta na gesi. Akaja Magufuli wenu, si wa hapa? Akaja Magufuli wenu, na Magufuli wetu alikuwa rais wetu, au sio? Akaja Magufuli. Magufuli akaja, ilikuwa tufani, gharika, yaani ameingia hiyo vurugu hiyo alivyokinukisha. Alianza na sisi, alianza na sisi wapiga kelele tuliokuwa tunapiga kelele kwamba nchi inauzwa na hawa CCM, hawa wevi, hawa mafisadi. Magufuli alianza na sisi. Nasema uongo? Akatushughulikia kweli kweli. Piga mikutano ya hadhara marufuku nchi nzima kwa kauli tu, waambia mapolisi hawa, atakayejaribu mshughulikieni. Nacheka, tuliumizwa. Sasa Magufuli na mamiradi yake si mnayajua, mengine yanaota nini? Yanaota nyasi hapa, sio? Magufuli na mamiradi yake yanahitaji hela. Hela zilishaisha. MKAPA alishamaliza hela za dhahabu. Huyu Kikwete kamaliza za nani? Za gesi. Mashirika ya umma yalishachukuliwa zamani. Magufuli na mamiradi yake yatapata wapi hela? Kawakaba wazungu. Toa hela. Toa hela. Toa hela. Usipotoa hela haraka, unakamatwa na watu wake, unafunguliwa makesi ya ajabu ya uongo tu. Utaozea gerezani, utafia gerezani kwa makesi ya Magufuli. Anatafuta hela kwa wafanyabiashara wa humu na kwa wafanyabiashara wa nje, kwa hawa matajiri waliotajirikia madini na gesi. Akalianzisha kweli kweli, na wakamshangilia kweli kweli, wanamuita mtetezi wa nini? Wa wananchi, wa wanyonge, mtetezi wa rasilimali za nchi. Sisi tuliomsema MKAPA na KIKWETE tukasimama na Magufuli. Mimi nikasimama na Magufuli, nikamwambia mheshimiwa, unavyoenda kichwa kichwa hivyo, hawa wazungu ni watu wabaya, ni watu wabaya. Wametengenezewa mikataba na MKAPA na KIKWETE ambayo ukienda kichwa kichwa tutanyolewa bila maji. Hayo yalikuwa maneno yangu binafsi bungeni, niliyasema. Ukienda kichwa kichwa unafikiria na hawa Hawa wazungu hawa wako kama sisi ambao hatuna pa kwenda. Hawa wazungu wana serikali zao zina nguvu, zinatawala uchumi wa dunia. Wana mashirika ya kimataifa yana nguvu, yanatawala dunia. Ukienda kichwa kichwa tutaumia sisi wananchi wa nchi hii, nchi yetu itaumia, tutashtakiwa, tutakoma. Magufuli na wapambe wake wakasema huyu Lissu huyu anatetea mabeberu, anatetea mabeberu. Nikazongwa zongwa sana. Nilianza kuzongwa wakati wa MKAPA. MKAPA alinitengenezea kesi moja tu 2002. Kikwete alinitengenezea 3. Magufuli akanitengenezea kesi 6. Hizo shughulikieni. Nikatengenezewa kesi, nikazongwa zongwa sana. Wale wazungu walioanza kuwavuruga Magufuli wakaanza kujibu mapigo. Kati ya 2017 mpaka wiki mbili zilizopita tumefunguliwa kesi 10 na hawa ambao wanamiliki dhahabu ya nchi hii. Na nifahamu kesi 10, na katika hizo 10, 4 zimeshaamuliwa na tumeshindwa zote, kwa sababu Magufuli hakuwa anaangalia makaratasi. Yeye anafikiria hii tutawaweza, tuna mapolisi wangu na usalama wa taifa na magereza na majaji hawa walioko mfukoni, hakuna atakaye. Tumeshindwa zote 4, tunadaiwa na natumaini watazilipa upesi, kwa sababu wasipozilipa upesi zitaongezeka. Shilingi bilioni 847 za kesi 4 hizo tunadaiwa sasa hivi. Tumeshindwa kesi 6 zilizobaki, tunadaiwa shilingi trilioni 2 bilioni 332. Na nachelea kusema, sitaki kuwakatisheni tamaa, sitaki kuwaumizeni msiende kula chakula chenu cha jioni vizuri. Nachelea kusema na hizo pia tutanyolewa bila maji, kwa sababu kwanza tumevunja mikataba kichwa kichwa tu, mnanifahamu? Na pili, kwa sababu aliyoisema mama majuzi hapa, mama akasema hawa wanasheria wetu hawa wakikutana na wazungu kauli kwisha, kauli inakatika, hawana uwezo wa kujibizana na wazungu na mawakili wa kizungu. Ndio maana tunashindwa kila kesi. Kasema mwenyewe, mnanielewa? Kwa hiyo, kwa sababu ya Magufuli kwenda kichwa kichwa kwenye mikataba, tunaweza tukalipa zaidi ya shilingi trilioni 3 na bilioni 180. Hizo ni za hizi kesi 10. Kuna nyingine zinakuja, kuna nyingine inakuja mwezi wa 11 ya GGM. Hawa ambao wamechota dhahabu Geita tangu mwaka 99, wamefungua kesi inaanza kusikilizwa Novemba hii. Hiyo hatujui ni kiasi gani, tutakijua ni mabilioni mengine. Mnanifahamu? Huyu mtetezi wa wanyonge, huyu mtetezi wa wanyonge, huyu mtoto wenu, huyu baba yenu, huyu mjomba wenu, kaka yenu, ndugu yenu, ametuingiza hasara ambayo ilikuwa inaepukika kabisa. Nikiyasema haya na wasema vibaya? Na wasema vibaya?
Lakini yote ni kwa sababu ya mikataba ya hovyo ya MKAPA na KIKWETE.